Kuamka na kukimbilia simu kunaweza kuwa na athari kadhaa, hasa kwa afya ya akili na mwili. Namba 1, kuvuruga utulivu wa asubuhi. Kuanza siku kwa kuangalia simu mara moja kunaweza kuvuruga muda wako wa utulivu wa asubuhi. Badala ya kujiandaa kiakili kwa siku, unajikuta ukichoshwa na habari, ujumbe au majukumu mapema mno. Namba 2, stress ya mapema. Mara nyingi simu hujaa taarifa za barua pepe za kazi, ujumbe au habari ya kushtua. Hii inaweza kuongeza msongo wa mawazo mapema hata kabla hujaanza siku yako ipasavyo. Namba 3, kupunguza ufanisi wa akili. Kufungua simu mara moja kunaweza kuharibu uwezo wa ubongo wa kufanya kazi kwa umakini. Ubongo unahitaji muda wa kuamka kikamilifu na kupanga mawazo, lakini simu huingilia mchakato huo. Namba 4, kuchochea utegemezi wa simu. Tabia hii huimarisha utegemezi wa simu, ambapo unahisi huwezi kuanza siku bila kuangalia simu. Hii inaweza kuathiri uhuru wako wa kihisia. Nambari 5, athari kwa afya ya macho. Mwanga wa simu, blue light, unaweza kuwa mkali sana kwa macho yanayoanza kuamka na kusababisha uchovu wa macho au hata maumivu ya kichwa. Nambari 6, kusababisha kuchelewa. Kukimbilia simu kwa mara moja ama mara nyingi kunapelekea kupoteza muda, ambapo unajikuta umesahaulika ukisoma mitandao ya kijamii au ujumbe kwa dakika kadhaa, na hivyo kuchelewesha ratiba yako. Nambari 7, kukosa utulivu wa kiroho. Kwa wale wanaopendelea kutafakari, kusali au kuwa na muda wa faragha asubuhi, simu inaweza kuiba nafasi hii muhimu ya kuunganisha na nafsi au nguvu za kiroho. Njia za kuepuka tabia hii: weka simu mbali na kitanda usiku ili usishawishike kuikimbilia mara tu unapoamka. Panga ratiba yako ya asubuhi kama mazoezi, kutafakari au kunywa chai kwa utulivu kabla ya kutumia simu. Weka muda maalum wa kuangalia simu baada ya kufanya kazi zingine muhimu. Tumia saa ya analog badala ya simu kama kengele.